Ikawa ni deal done kuwatumikia Young Africans, na huyu anakuwa ni mchezaji wa tatu katika dirisha hili kubwa la usajili kuweza kutambulishwa kwa ajili ya kuitumikia Young Africans. Hiyo tu tayari mwanzo.
Alianza na Nixon Kibabage, wakaja kwake ni Gift yule.
Gift Gigi ya
Kitasa cha boli.
Gigi kitasa kile, beki katili, beki lenye ugwadu. Alafu ndo katambulishwa nungunungu usiku wa jana.
Nungu nungu. Kwa sababu tetesi zilikuwa tayari zinasema kwamba huenda akahamia Yanga, akahamia Yanga, lakini mwisho wa siku tulisema lisemwalo lipo, kama halipo lipo njiani, basi limetimia.
Na tulikuwa tunajua bana hili jambo mapema kabisa.
Wewe ulikuwa tayari unaza ndani.
Mapema.
Basi mimi nilikuwa nyuma nyuma, ndugu yangu.
Wewe ulikuwa hujafika huko. Mimi si tulikuwa wote hapa nakwambia kuna Kibabage, kuna Mkude.
Nilikuwa bado.
Taratibu watatambulishwa na wametambulishwa.
Sawa sawa. Ali Shabani Kamwe ni meneja habari na mawasiliano wa Young Africans, anatujalia kuhusiana na swala zima la usajili na je, nini ambacho kinafuata mara baada ya utambulisho wa Jonas Gerald Mkude.
Yes, kwa maana ya kikosi chetu chote bado hakijakamilika kwa maana wachezaji wote kuwepo eneo la kazi. Tunapoendelea hivi kutambulisha wachezaji ndio wanaelekea moja kwa moja pale Avic Town kwa ajili ya kujiunga na timu. Mmeona session ya kwanza, tumeanza na session ya gym ambayo inafanyika kwenye viwanja vya Gymkhana, na mwalimu amesema wakitoka hapo wataelekea kwenye aina nyingine ya mazoezi kabla ya kufika pale Avic Town kwenye pitch bora kabisa mnaofanyiwa ukarabati kwa ajili ya wachezaji kuanza pre-season yao kwa maana ya mafunzo ya kiufundi.
Na mnatarajia hadi kufikia lini squad yote itakuwa imekamilika?
Sisi tunaendelea kuangusha vyuma na naamini kufikia wiki ijayo hadi Jumanne tutakuwa tumeshamaliza swala lote kabisa la wachezaji kutambulishwa na wananchi watawafahamu nyota wapya ambao wamejiunga na kikosi cha Young Africans kwa ajili ya msimu ujao.
Kwa hiyo baada ya jana kumdondosha Nungunungu, tutarajie kwamba kuna nyota wengine ambao wanafuata wazawa pamoja na wa kimataifa.
Yes, nyota wengine wanafuata Yusuf Abubakar Mkule, na niwaambie mashabiki na wanachama Young Africans, tumeshawatambulisha wachezaji watatu: Nickson Kibabage, tumemtambulisha Fred Gift kutoka Uganda, tumemtambulisha pia na Jonas Mkude, lakini bado nyota wengine na bado yule mwamba atakayevaa jezi namba 6 hajatambulishwa. Nimeona mijadala mingi watu wakisema kwamba oh, Mkude kumbe atakayevaa jezi namba 6. Hapana, si kweli, yule mwamba bado yupo na tuliwaambia atakuwa mtu wa mwisho kabisa kutambulishwa, na utambulisho wake ni kama itakavyokuwa siku ya mwaka mpya Mkule. Naamini kabisa Watanzania wote watakuwa macho siku hiyo, na baada ya kumtambulisha kila mtaa wa nchi hii wananchi wataingia mtaani kwa ajili ya kufurahia. Ni kama sikukuu za mwaka mpya zinavyokuwa. Kwa hiyo tukimtambulisha, tunaamini mafataki yatapigwa, ngoma zitapigwa, watu watacheza, nyimbo zitaimbwa, kila pande ya nchi hii watu watafurahi na ujio wa namba 6 kwenye klabu ya Young Africans.
Ni wazi namba 6 tutamfahamu kabla ya wiki ya mwananchi.
Sahihi kabisa, sahihi kabisa. Hatujapanga iwe surprise kwa mashabiki wetu. Tunataka mashabiki wetu wakikata kiingilio wajue wanakuja kuona kitu gani. Kwa hiyo sisi tutamtambulisha kabla ya wiki ya wananchi, kabla ya wiki ya wananchi aweze kwenda kwenye pre-season na wenzake. Baada ya hapo exclusive sasa ndio atakuja kuonekana live kwenye wiki ya wananchi, na Kaizer Chiefs wao ndio watakuwa watu wa mfano kusimulia watu wengine unyama na ukatili ambao yuko nao huyu mchezaji atakayevaa jezi namba 6. Hii ni sikukuu wananchi, ni sikukuu kubwa, ni siku ambayo tunatakiwa tukutane kwenda kufurahi. Tumeleta timu kubwa sana barani Afrika. Kaizer Chiefs wanakuja wakiwa kamili kabisa kwa ajili ya kucheza kwenye tamasha hili, lakini ubora wa tamasha hili pia unanogeshwa na burudani ya muziki. Iko lineup ya wasanii bora kabisa barani Afrika ambao wataperform pale, iko shughuli mbalimbali ambazo zitakuwa pale. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na wanachama Young Africans, leo tunakwenda kutangaza viingilio, tunakwenda kutangaza lineup ya wasanii watakaoimba, tunakwenda kutoa pia exclusive nyingine ambayo itapatikana pale. Kwa hiyo wakae mkao wa kula. Kuna vitu unaweza ukakosa, lakini sio ukose kumuona jezi namba 6 kwa mara ya kwanza akiwa uwanjani. Kosa vitu vyote kwenye maisha yako, sikose ile tukio. Kwa wiki ya wananchi mwaka huu tunasema hii imeenda kule, imeenda.
Hii.
Wachambuzi watusaidie hapo kuanza kuchambua namna gani jezi namba 6 ataingia kwenye timu na kwenda kurudisha mabalaa yake pale mbele.
Hey bana, sasa hii ndio ile sauti ya mamlaka ya Ali Kamwe. Amemaliza na kicheko. Ila juzi ile juzi ilikuwa ya unyonge sana, ilikuwa
Alipoa.
Yaani ichambulie namba 6 bila kujulikana mwenyewe.
imepoa ile. Sasa tunaichambuaje namba 6? Bana, sawa sawa, amemaliza na wiki ya mwananchi hapo eh. Tukio linakwenda kuwa kubwa, lakini amezungumzia usajili bana, namba 6 inasubiriwa.
Yes. Sana.
Mafataki, heka heka, vimuemue, vigelegele, shughuli itakuwa ni pevu bwana. Shughuli itakuwa kubwa sana, lakini la Mkude tayari limekwisha. Tutakuja kuangalia hapa kwa tathmini hasa.
Wangefuata hata ule ushauri wa yule msikilizaji mmoja ambaye alisema wangeweka viingilio uwanjani watu waingie.
Alisema 3,000 ama shilingi 5,000.
5,000. Yeah.
Watu waende uwanjani pale, lakini wao wakatoa angalizo.
Yeah.
Huko Ulaya wanafanya hivyo baada ya kujua ni mchezaji gani anakwenda.
Mchezaji gani huyo?
Lakini unajua bongo ile 3,000 hiyo ni ndogo.
Naenda we
Namba 6 mwenyewe ndo huyu.
Wanajua kuponda.
Kwa hivyo lazima afahamike. Hata sisi hatuwezi kumzungumzia namba 6
bila kumjua.
Kabla hatujamfahamu.
bila ya kumfahamu na kumjua na kumuona pia shughuli zake zikoje.
Sure.
Sababu tutakuja kuzungumza shughuli za Mkude hapa muda sio mrefu.
Lakini mchezaji siku zote anawaza mambo mawili, financial part na sporting part. Sehemu kwanza ya kiuchumi iko vipi, lakini pia mradi wa kimichezo uko vipi. Kwa hiyo kwanza Mkude ameangalia ni anaenda kwenye timu ambayo ni kubwa kama ambayo alikuwa anacheza awali, lakini pia ameangalia na maslahi. Yaani unajua muda mwingine watu wao wote wanaenda kujazana hapa kufanya nini? Kuna maisha baada ya kucheza mpira wa miguu, unaishi vipi?
Ndio.
Kwa hiyo ameangalia pia maslahi yake, pia maslahi yanakuwa vipi. Yanga wamemwekea kitu gani mezani? Mimi siamini kama Yanga wamemwekea peanuts mezani. Watakuwa wamemwekea hela ambayo pia imemshawishi kwenda. Sawa, inawezekana labda isiwe yale mamilioni 100 kwa mwezi, sijui, inawezekana isiwe hivyo, lakini kuna hela ambayo hata yeye mwenyewe kweli imemshawishi. Sasa hapa naenda, hii hela hii nzuri, naenda katika klabu ya Yanga. Na nafikiri kuna kipindi hapa kuna hata wachezaji Yanga baadhi walikuwa wanakosekana labda suspension ama injury, alafu muda mwingine unawaza wanacheza vipi, ila kiukweli kabisa Mkude anaenda pia kukutana na ushindani. Haitokuwa ile rahisi tu kuingia kwenye kikosi moja kwa moja, kwa sababu kama Aucho na Bangala wanacheza katika level zao, maana yake kazi anayo hapo. Aucho one of the best. Yani kuna muda yani tunaweza mtu tu akafungua tu mjadala tu pengine bila tu sababu za msingi, na inaruhusiwa kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu bwana, mchezo wa maoni. Kuna zile fact zipo, hatuwezi kubishana. Mtu kafungwa 2-1 2-1, yani 2-1 haina maoni, ni 2-1 fact, yani mpira umeisha hivyo. Ila kuna maoni ambayo kila mtu anaruhusiwa kutoa maoni yake, kwa sababu mpira tunauona tofauti. Lakini kwa Aucho unajua pale ni mmoja ya kiungo hodari sana katika ligi. Bangala nafikiri msimu uliopita ni kama vile alisheki, lakini kama ukimchukua Bangala wa msimu wake wa kwanza ule msimu ambao Yanga alienda unbeaten ule, unasema
Yeah, kwa moto.
Hapo
unasema pale ambapo alikuwa MVP pale, unasema sasa hapa Mkude hapa kazi unayo.
Yeah.
And then kuna hawa wazawa wenzake hawa, Mudathiri, Shua,
muda
Zawadi.
Zawadi, wote wanacheza katika eneo hilo hilo. Kwa hiyo naye pia anaongezeka. Yes, anakuwa anaenda pia kupeleka kitu kingine tofauti. Nafikiri Jonas moja ya nguvu yake kubwa sana katika football kulinda mpira na passing. Na nafikiri kwangu mimi hajawahi kuwa kama unasema timu uwanja umeinama, yani mnashambuliwa, siamini kama mayai yako yote unaweza ukaweka kwenye kikapu cha Jonas Mkude kwamba huyu sasa itakuwa gunda, atakichafua kweli kweli kwenye kuzuia.
analinda.
Na ndio maana performance nzuri za Jonas Mkude, pembeni yake kulikuwa na natural defensive midfielder. Mkude alivyokuwa na James Kotei, Mkude alivyokuwa na Fraga, Mkude hata kuna mara kadhaa alivyocheza na Luanga Tadeo. Ulikuwa unaona performance yake inavyokuwa. Lakini ukimwacha yeye kama single namba 6, yeye kama yeye kwenye lile eneo, timu ikiwa inashambulia au tampenda untouchable, kwa sababu picha yote anaiona juu.
Yeah.
Yeye kama yeye, pasi iwe ndefu fupi, kama kuna muda anataka timu mko atupoe sasa, akae nao, atazunguka ile unavyokuwa. Hata 5 ana stand nzuri sana Jonas. Mara nyingi sana huwa unaiona kama mtu anataka kwenda kuchukua zile stand zake, anagangamala hivi, anaondoka na mpira vizuri sana. Kwa anajua kulinda mpira vizuri, anajua kupiga pasi vizuri sana, Anajua kucontrol ni pale chini tu. Tunasemaga anajimegea kile kipande, yes.
Anajimegea kipande. Sawa, nafikiri hapo hakuna shaka. Job, uwezo wake hauna shaka, tumemshuhudia kwa miaka mingi, miaka 12 akiwa na Simba.
For over 10 years.
Over 10 years amekuwa akifanya hivyo, lakini kwa misimu ya hivi karibuni kabla ya kuondoka Simba, nafasi kwanza ilikuwa ni tabu kumuona uwanjani. Jonas Gerald Mkude ilikuwa ni shughuli, hata kumuona kwenye jukwaa wakati mwingine ilikuwa ni tabu, huyu bwana hapatikani. Hivi Yanga walijiridhisha kiasi gani? Walimuona wapi msimu uliopita?
Ya, nadhani wao watakuwa
Au wameangalia na wamekwenda na record zake tu?
wametembea na slogan ya kwamba miaka 12 labda miaka 10 tuseme ambayo amecheza vizuri haiwezi kufutika kwa msimu mmoja.
Okay.
Ya, kwa probably labda alikuwa na changamoto zake ambazo amezipitia, labda pengine sawa, labda ameshuka kidogo, lakini kama alikuwa bora kwa miaka 10 consecutive hawezi kuisha ndani ya msimu mmoja. Labda hicho ndio kitu ambacho watu watakuwa wamekichukua. Kuna kitu ambacho alikuwa amekizungumza pia hapo Ambangile kwamba huenda ikawa labda Jona naye kuna pesa nyingi amewekewa na Yanga ambazo zimemshawishi yeye kwenda. Lakini mimi nataka kuamini kwamba labda Jona ametembelea fursa zaidi kuliko pesa. Sidhani kama atakuwa Yanga atakuwa ameweka hela nyingi kwa Jona, lakini
Ama labda walikuwa wanampigania wampate.
yeye tu kama Jona ile kwamba sasa umetoka Simba alafu unakuwa granted opportunity ya kuja Yanga, labda maybe bado unakuwa katika vile vilabu vya same hate yani. Labda inawezekana Singida watu wengine wameweka pesa nyingine nzuri zaidi, lakini ile opportunity ya kwamba unakuwa Yanga kwenye same level club ambayo na labda ulikotoka, haushuki tena daraja, labda uko pale
Lakini hizi pia ni unakwenda kuingia kwenye record za wachezaji waliocheza timu hizi.
wacheza huku na huku.
Yes.
Of course sidhani kama yeye atakuwa anaizingatia sana rekodi ya kucheza huku na huku.
Ah, wewe bwana wewe.
Inazingatiwa, inazingatiwa.
Au Job, kwa mfano Yanga katika ile position walikuwa wanataka labda waongeze mzawa, labda walikuwa wanataka waongeze mzawa katika ile position,
Mzawa. Of course na pia
pengine wataongeza mchezaji mwingine wa kimataifa, obvious, inawezekana mchezaji mwingine wa nje wa kigeni akaja pale, lakini kama labda mpango wao mwingine Yanga ilikuwa kuongeza mchezaji mzawa katika lile eneo, niambie who is better than Jonas kwa mzawa ambaye hayupo Simba, hayupo Azam, hayupo Yanga.
wa kigeni. Si ndio hiyo namba 6 anatulingia muda wote. Yeah, ndio hayupo Yanga.
Who is better than Jonas Mkude katika ile
Ndio kitu kingine nilikuwa nataka.
Si ndio watakuwa wanarudi pale pale kwa Job kwamba wameangalia uwezo wake alichokifanya huko nyuma.
position mzawa? Exactly.
Lakini mimi nikizingatia
Kwani hapa si Kamwe alikuja kwenye kipindi hapa, alisema, aliulizwa na engineer, aliambia Kamwe, hebu nitajie wachezaji watatu bora wazawa waliofanya vizuri msimu uliopita kwenye ligi yetu.
yes.
Mimi Ambangile, kama kulikuwa kuna ulazima wa kusajili kiungo mzawa, na prefer mo Kagoma kushinda Mkude. Mkude unajua Job alikuwa anasema habari ya msimu mmoja, lakini Mkude misimu miwili hachezi ndani ya Simba.
Ndio.
Na hachezi wakati Simba ana tatizo pia kwenye eneo la kiungo. Yaani sio kwamba alikuwa hachezi kwenye timu kama Yanga ambayo unasema imesheheni viungo, kuna viungo bora ambao yaani Simba kuna tatizo la eneo la kiungo, lakini bado Mkude hachezi.
Bado alikuwa na haha Simba.
Alafu kama issue ni mzawa ambaye anatakiwa kuongezeka ndani ya Yanga, Kagoma anafanya kazi nzuri sana toka yupo Geita, alikuwa anacheza vizuri sana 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 hadi ameenda Singida, bado performance yake inaonekana pale, anacheza mara kwa mara, hana majeraha, comfortable vitu vyote viwili, mpambanaji, anazuia vizuri, anapasi mpira vizuri, na sio tu kwamba ni msimu yake miwili. Kagoma toka yupo na ile Singida ile ya mara kwanza, Singida United, alikuwa kwenye ile timu na bado alikuwa anacheza vizuri sana. Ni hivyo kwa ajili labda yeye hajapata nafasi ya kucheza klabu kubwa ama hana hilo jina la kuimbwa, lakini kama mimi unaniambia hivi sasa nitoe Simba, Yanga na Azam alafu natafuta kiungo mmoja mzawa, nachukua Kagoma. Na hata kwenye comparison ya ni msaini nani kati ya Mkude ama Kagoma, mimi na prefer Kagoma kushinda Mkude.
Nakuelewa Nasri.